Tunasema mambo haya ambayo serikali unayoiongoza inafanya ili watu wafanye tofauti, watofautanishe mambo ya wanasiasa ambao wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kutumiwa kufanya siasa yao, wafanye tofauti ya hao viongozi na uongozi wako, kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Many politicians are using young people as goons and hecklers, watu wa kupiga makelele. Ni kweli si kweli? Ati upewe shilingi 100, 200 uende ukapige kelele ya kusifu mwanasiasa mmoja na kupigia kelele mwanasiasa mwingine. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kwenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. Ni kweli si kweli? Wengine wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Many leaders have been using the young people of Kenya as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. But President William Ruto has decided this government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their families. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? That is the difference between us and our competitors.